Nakakwambia umwache huyo mwanamke, hakuna kutaka. Mimi ukafikiri kwamba niko naumia wewe. Niko naumia.
Nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu.
Nitampiga. Nitampiga. Si anaongea Kiswahili ambacho kijanyoka.
Nisikilize. Hizo shobo sizifuatilii wala sio pigo zangu.
Hivyo kwa akili yako timamu mimi naweza nikampiga huyu mtu mzima?
Kuombe sana isijirudie tena. Yule mwanamke mimi na malengo naye.
Rafiki yangu anakupenda sana wewe na hilo unajua.
Siwezi nikaona mimi wetu unapata tabu eti mimi nipo tu nimekaa, haiwezekani shuga yangu.
Unataka kujua nini ninachoweza kufanya, si ndio? Unataka kujua Aisha, si ndio?
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto, radha ya pwani.
Wewe tena. Yaani wewe mtoto. Haki ya Mungu. Dunia simama nishuke. Yaani wewe umeamua kabisa kunithibitishia. Kwa hiyo kumbe wewe nikikuacha na mtoto hapa ndani wewe unaweza toka mwacha mtoto ndani kalala ukaondoka zako. Hivi kweli unachokifanya kweli uko sahihi wewe? Kweli unachokifanya? Yaani mtoto kama huyu unaniachia mimi usiku kucha na nishakupa masharti ya hapa nyumbani kwangu na inabidi uyafuate na namna anavyotaka. Huyu mtoto nishakwambia usisubutu kuniachia mimi hapa nikalala naye. Sasa unajua leo nimelalaje na huyu mtoto? Mtoto leo kalala na homa, anaumwa. Simu yangu haina salio, haina chaji na kama unavyojua mazingira yetu hapa nyumbani. Kweli? Hivi hata majirani ningetoka kwenda kuomba simu angeniuliza unampigia huyo, ina maana hajalala hapo nyumbani. Hivi asio unanitafuta nini mimi?
Sasa mama, mbona unaniongelea maneno ya ukali hivyo? Au ndio umeshanichoka?
Ningekuchoka wewe mwanangu ungekuwa hai mpaka leo. Au ningeacha kwenda kusema huko mababani, lakini nakuzibia mwanangu, nakuzibia ufa wa matendo yako. Navumilia kama hivi umelala nje. Hivi kweli mwanangu, mimi sio siri, mimi nimekuchoka. Yaani huyu mtoto leo utajua wapi pa kumpeleka kwa baba yake. Sababu naona sasa unanipanda kichwani.
Peleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na Lazizi wangu nampenda.
Ndio mama.
Mwanangu nakakuita hapa kwa jambo hili moja tu. Kwa kweli mimi maisha ya hapa nyumbani kwa kweli mimi hakuna kabisa. Bado nakasikia moyo uko unanyonga, unanyonga, utumbo nao uko unazunguka. Ndio maana nakakuita, nakataka unipe nauli mimi niondoke niende nyumbani. Ni hilo tu.
Sasa mama, mbona inaonekana maamuzi yako umetumia hasira? Wala hukupaswa kutumia hasira mama. Najua hujafurahishwa na kile kilichotokea jana. Kweli binafsi yangu hata mimi moyoni sijafurahi. Yaani kwa nini mimi nifurahi kwa kile kilichotokea mama? Lakini kitu kingine mama usichokijua, hata mke wangu anajutia sana kwa kile kilichotokea. Na nimeshakaa naye, tumezungumza. Mimi nimeona kwenye moyo wake kabisa. Na anahitaji kabisa msamaha wako. Lakini kitu kingine mama yangu, mimi sikutamani wewe uondoke hapa tukiwa katika hali hii. Yaani namaanisha kwamba unatoka hapa unarudi nyumbani kule, unaondoka huna furaha, huna amani, hatucheki. Ukiachia mbali kwamba huwezi kutuachia baraka sisi hapa kama familia, lakini pia picha gani itaenda kupatikana kule nyumbani kwa wajomba? Kwamba mama ulikuja huku na raha, alafu umerudi kule una karaha. Haitakuwa picha nzuri. Kwa hiyo tamanio langu mama, wewe uendelee kuishi hapa, tuendelee kuzipata baraka zako kama mzazi. Wanao tuna mapungufu yetu, lakini utatuvumilia tu mama. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mke wangu nishazungumza naye, nimejitahidi kumuelekeza na yeye kaelewa, anajutia pia. Kwa hiyo nafikiri haya mambo yameisha. Kila kitu kiko sawa. Tuishi tu mama, tuishi tu kama zamani.
Na huyu mtoto sana mababa wengi.
Mpaka unashindwa kutambua babake halisi ni yupi. Sasa utajua mwenyewe pa kumpeleka.
Sasa mama, mimi mtoto nitaenda naye wapi? Au nahisi kwenye kazi zangu mimi naweza kwenda naye? Nisamee basi mamangu, sitorudia tena kwenda kulala nje. Na nitajitahidi kuwahi kurudi mamangu na kuapia.
Wewe hautarudia tena.
Ndio.
Nasema tena mimi nimesimama hapa. Ikija kujirudia tena kwambiaje huyu malaika mwenyewe nitamsahau kama ni mjukuu wangu. Umelala huko wewe unataa habari hata ile huruma ya kusema mwanangu, unajua mtoto kalalaje leo? Mtoto leo kalala anachemka homa. Wewe huko huko una habari tuna mang'anyuko huko. Yaani hata ujali. Mimi yule binti atajua mwenyewe. Si ndio? Kwa mtoto amenizalia mimi. Hasa kama kweli unaamua kubadilika na unaamua kufuata ninachotaka mimi hapa nyumbani kwangu na sheria za kwangu mimi, basi nakwambiaje huyu mtoto nambeba hapa, maandazi yamepita hapa unaotangaza wale, nimemwambia mpe mwanangu mjukuu wangu maandazi mangapi? Mawili. Kwa hiyo naenda kumtafutia dawa duka la madawa. Cha msingi ingia ndani mkorogee uji mtoto apate kuchoma tumbo moto. Ila hicho anachokifanya sio sawa. Twende mjukuu wangu. Sasa nirudi hapa nikute tu umeondoka hapa. Habari zako ziwazieleweki, tutagombana na hapo utaondoka. Na ole wako.
Sitamani uondoke. Nakuomba sana.
So ukafikiri kwamba mimi ukaendelea kwamba kuniambia mimi niendelee kukaa. Mambo yenyewe haya ambayo unayoishi haya, mi ukafikiri moyo wangu uko na furaha eh? Nakakwambia umwache huyo mwanamke, hakuna kutaka eh? Mi ukafikiri kwamba niko naumia wewe, niko naumia. Mimi ni mama yako, nakakuzaa nakakuweka umo mpaka nakakutoa nakaumia. Ndio maana mimi nakaona kwamba haya mambo ya kukaa mara kutukanwa ya. Mimi nakaona tu niende nyumbani, kama wewe hakuna kunipa nauli. Mimi nakagonga simu nyumbani mimi, wakatuma nauli tu, sio kwa mambo haya ya kukaa na katukanwa tukanwa. Ya.
Mama usifike huko. Usifike huko. Yaani tena uanze kuwasumbua kule kwamba wakutumie nauli, uondoke. Yaani ina maana ndo unazidi sasa kuonyesha kabisa kwamba huku uliko hakuna amani. Hapana mama. Najua maumivu gani unayapitia. Lakini nimeshatanguliza kwamba sisi ni watoto mama. Tunahitaji msamaha wako, tunahitaji baraka zako. Hebu usiondoke, nimeshazungumza na mke wangu kama nilivyokuambia. Kila kitu kimeenda sawa. Nakuomba sana mamangu, niko chini ya miguu yako. Endelea kubaki hapa, tuendelee kufaidi na mpaka utakapofika wakati wa kuondoka, wewe uondoke hapa na shangwe na vigelegele. Hivyo tu mama, nakuomba sana.
Sawa, nakakusikia, lakini wache kabisa maisha ya hivi. Mi hakuna kufurahi kabisa, moyo wangu Sawa baba,
Sawa mama. Nimeshakuelewa, nitafanya hivyo. Nitafuata kile ambacho wewe unakihitaji.
wewe uwe kama vile ulivyokuwa nyumbani wewe. Mbona ulikuwa umegangamala huko mwanaume? Kwa nini huku unakuwa kama wanakuambia wanakutumatuma? Kwa nini mwanangu? Badilika basi. Sawa baba.
Usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa. Nafikiri tuachane nayo hayo sasa, kuwa tuna amani. Nafikiri hili tumelimaliza. Tumelimaliza hivi mama yangu. Mimi naomba nikuache na nawahi kwenye majukumu.
Haya baba, fike salama huko, kazi njema, Mungu akubariki.
Asante mama, asante kwa baraka zako.
Haya.
Baadaye.
Sawa baba.
Amani eh?
Hakuna shida, kazi njema baba.
Leo taka tuachane, wamepoteza dira. Mapenzi moto moto, rada ya pwani. Japo unanipelekesha, unanifokea, kwangu ndio nakoma kwenye penzi lako. Taratibu mama, tusiende puta. Penzi lako.
Mjomba.
Habari za huko mjomba?
Salama za huko?
Salama tu, kwema mjomba. Hawa watu wa ile biashara wameshafika hapa mjomba, inatakiwa nimalizane nao.
Sawa mjomba, wewe endelea nao tu. Hakikisha mnamalizana kila kitu.
Nitakutumia kwenye namba ipi mjomba?
Nitumie kwenye akaunti yangu ya benki kwa ile namba nilokupa.
Ah, sawa mjomba.
Ndugu yangu. Sikiliza, mimi nataka nitoke hapa kidogo. Kwa hiyo kuhusu mazingira tutajitengenezea.
Sawa, ila kaka, kabla hujaondoka kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani tena?
Jana shemeji alikuja. Sasa wakati anatoka, mimi nilikuwa nimekaa hapa nje. Ila kuna jamaa mmoja nilimwona anamfuatilia.
Anamfuatilia?
Tena alishtuka sana kumwona anatoka kwenye nyumba hii. Inaonekana kabisa anamjua.
Lakini pesa yangu ya udalali kumbuka.
Mjomba, nitakutumia hela yako wala usiwe na wasiwasi. Wewe hakikisha tu kila kitu kinaenda sawa.
Haina shida, haina shida mjomba. Nikutumie leo leo au?
Nitumie leo leo kwa sababu kuna dharura imejitokeza mara moja hapo mjomba.
Basi sawa, nakutumia mjomba, hakuna shida.
Sawa mjomba, asante, nashukuru.
Haya mjomba, siku njema.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira.
Jamaa gani tena wewe unamfahamu?
Mimi simjui, si unajua tena mimi mgeni hapa.
Lakini ukimwona kwa macho unaweza ukamkumbuka.
Namjua, naweza kumjua kwa sababu ana marasta mengi.
Basi sawa, hamna shida. Nitadili nayo.
Sawa kaka.
Poa, basi hamna shida, mimi ngoja nifike.
Poa. Naenda kubakizia? Naenda kubakizia unakula huko.
Mimi nitaangalia mazingira mengine, wewe jizingatie mwenyewe.
Poa.
Poa.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto, rada ya pwani, japo unanipelekesha.
Kaka, leo tumelala sana.
Umelala wewe, mimi nimewahi sana yani.
Kumbe unakuja muda?
Ya, nimefika mapema sana hapa.
Sawa, sio shida, lakini sasa kuna hivi vitanda viwili hapa inabidi vitoke leo, bosi kashaanza kumind. Yaani leo kivyovyote lazima tuvimalize viondoke.
Hivi mbona chap chap tuvitaisha yani haraka, wala hata usijali. Yani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Sasa hivi bwana.
Salama.
Salama.
Karibu.
Asante.
Oh, tukusaidie nini hapa? Hapa tuna huduma nyingi sana, mageti, milango, vitanda, masofa na kadhalika kadhalika, vitu vingi tunatoa huduma zake hapa.
Asante, mimi sihitaji kitu. Nilikuwa na shida na Kevin. Kevin, na mazungumzo na wewe.
Basi sawa. Nenda kakae pale chini ya mti unisubirie nakuja.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto, rada ya pwani, japo unanipelekesha, unanifokea.
Oh, kaka una kazi mpaka kukufuata kazini? Si Ashura?
Ni yeye, yani mimi hata sielewi.
Da.
Sio anatafuta nini huku?
Unajua nini Simon? Leo umenipelekea moto kweli. Nimeenjoy.
Nashukuru kwa hilo.
Yaani unavyonipelekea moto. Sitamani mwanaume mwingine. Nikikaa na kufikiria wewe tu. Na sidhani kama atatokea mwanaume mwingine wa kukuzidi. Ila sasa Simon, unanikera kitu kimoja tu. Nikikupigia simu upokei. Nikikwambia nije kwako hutaki. Kwa nini? Au ndio ushapata mwanamke mwingine zaidi yako?
Hapana baby. Unajua nini? Cha kwanza niseme asante kwa yote ulinielekeza tena. Sidhani kama usingeniambia leo kama unanipenda. Kwa Jinsi unavyofanya. Yaani kuna muda unakuwa busy sana, ndio maana hivyo. Alafu nakupigia simu na kuita uje, unakuja kwa yani hauji kwa wakati sahihi. Unakuwa unachelewa, alafu pia unakalika uko busy sana. Hata hivyo sio kesi. Kwa kuwa umekuja na umenielekeza. Kuna mdogo wangu huyo. Sasa hivi amekuja likizo. Wala hakai sana. Ataondoka. Nadhani utapata muda sahihi. Nitakuwa nakuita unakuja baby. Ndio.
Basi sawa Simon, lakini kuhusu mimi kuwa busy, nitapunguza mambo yangu ili niwe naonana na wewe kwa wakati.
Sema sio mbaya, nenda kamsikilize. Kamsikilize, lakini inabidi uwe makini babu. Si unakumbuka onyo la shemeji? Ile ilikuwa kali sana. Mimi nina hofu isije ikatokea changamoto hapa, wote sisi tukaonekana kama vile hatueleweki eleweki. Mke wako mwenyewe mwenyewe unamjua, akiamua kukiwasha hapa patachimbika hapa. Nenda kazungumze naye chapu basi wai. Maana si unajua tena mishemishe za leo ngumu kidogo.
Leo taka tuachane, wamepoteza dira.
Ndio Ashura. Nakusikiliza.
Kevin, najua unawaza sana kwa nini nimekuja mimi hapa. Unajua kilichotokea jana ni kweli kabisa. Yaani ingekuwa sipo mimi pale, mama yako angeumizwa vibaya mno. Yaani unishukuru sana kuwepo kwenye lile tukio. Kiukweli Kevin, haijawahi kutokea mama mkwe kweli akapigwa. Hivi Kevin, hivi mtu anampiga mamake mkwe, mkwewe anampiga. Kwa kweli Aisha hakufai, si mwanamke. Nilishakwambia Kevin, Aisha hakupendi, anakuetia. Kevin, nipe nafasi mimi uone nitakufanyia nini. Nilishakwambia mimi nina vitu kibao na vimiliki. Na mashamba yangu yako Tanga, muda si mrefu nitayauza, nitatumiwa pesa, nitakupatia Kevin, fanye biashara. Na utabadilika kabisa, utakuwa dunia nyingine kabisa Kevin. Pale tunapoishi muda si mrefu mimi nitahama na utakuwa tayari baba wa familia. Utamiliki kila kitu cha kwangu mimi Kevin. Hebu tuliza akili yako, achana na Aisha. Aisha sio mwanamke. Hebu mimi nipe nafasi nikutengenezee maisha yako Kevin. Shida nini?